Nikiri wazi, mimi ni Mkristo kwa imani. Ninasali kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro. Lakini nikiongea mara nyingi na ndugu yangu Subua, namwambia basi iko siku mkiruhusu mkinitafutia mchumba na jina nishatafuta tayari, nitaitwa Abdulaziz siku wakiniruhusu, na niko tayari siku moja kuungana nanyi. Unataka leo leo? Kuna watu wanasema leo leo. Basi naomba mniruhusu baada ya utani huo kidogo. Kama nilivyosema, mimi ni Mkristo, lakini nimejifunza vitu vingi. Wakina mama wa Kiislamu, hongereni sana kwa kujisitiri. Sasa hivi tuna janga kubwa, tunahamasisha mambo ya maadili, lakini hata makanisani huko mambo ni mabaya. Kuna mama wanatembea uchi kabisa, lakini ninyi mnavyovaa hakika mnatakiwa kuigwa. Mungu awabariki sana. Mnajua namna kujisitiri. Na hii mgeni rasmi, kama kuna mahali mnatuchapa fimbo Waislamu kwa sisi Wakristo, ni sehemu tu ya kujisitiri. Ukiingia kwenye ibada zetu Jumapili, kuna wakati mwingine unaweza kufikiri mtu katoka kuzimu kaingilia kanisani, lakini wenzetu sio hivyo. Mwisho, naomba kupitia kwako mgeni rasmi na mimi nichote baraka kidogo hapa leo. Nilikuwa natafakari sana hiki kituo kilivyo mbali, lakini umeamua kukiheshimisha kupitia wewe. Naomba uniruhusu na kibali kitoe wewe tu, kama kikikataliwa basi. Nataka ninunue misaafu 10 hapa sasa hivi iwepo kwa ajili ya kituo hiki. Nitatoa fedha keshi sasa hivi. Nimeambiwa inaweza kawa inaenda kama chapisho kama hilo, inaweza kawa inaenda kama 10,000 10,000. Kwa kama kiruhusu na mimi nisitoke hivi hivi, nichote baraka hizi na mimi nikaone nikatofautisha na zile zingine. Inakuweje? Nitaacha misaafu ngapi? 10. Lakini na wewe mgeni rasmi, wakati nakuja nilipoambiwa ni wewe, sikutaka kuja hivi hivi. Nimekuletea mchele. Mimi nyumbani Mbeya, niliagiza kutoka Mbeya. Kilo sio nyingi sana, kilo 20 tu. Nikasema hizi SHEIKH KISHKI akiwa anapikia ubwabwa na mama, basi hao wanakumbuka kwamba Morogoro alikutana na Inspector Mwashibanda. Haijalishi itakuwa ni kidogo kiasi gani, lakini mchele unaonukia hata kabla hujapikwa. Kwa hiyo ukupe nafasi kwanza ya kuniombea binafsi mimi na familia yangu, lakini na kuniombea na kazi yangu. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa kuwa inspekta hapa ameniomba tumwombee kwa Mungu, basi asiondoke bila ya kumfanyia hilo alilotuomba. Kabla ya kuomba niseme kwa kweli nimempenda bure, yuko vizuri kupita maelezo, na mimi nikirudi Dar es Salaam, jiji la gharama, nitamtafutia jiko la Kiarabu.
Takbir! Takbir!
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Mola wetu mkarimu, mwenye huruma na mwenye kurahamu, amuongoze ndugu yetu, amfanyie wepesi mambo yake hapa duniani, amnyoshee mambo yake, ampe mahitajio yake, ampe nuru katika moyo wake, amwonyeshe haki kuwa ni haki na aweze kuifata, na amwonyeshe batil kuwa ni batil aweze kuiepuka. Mwenyezi Mungu umlipe kila la kheri kwa haya aliyotufanyia. Ametuonyesha mapenzi ya dhati. Tunakuomba na wewe muongoze na umshike mkono wake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir!
Kaka, huyu ndugu yako yuko vizuri sana.
Takbir! Tukio la kihistoria.
Nakushukuru sana.